Yaani mtamonea huruma Mwaklamu masharti yake niliyompa. Yaani masharti magumu, yaani mtamonea huruma, yani sinema kwanza. Sinema kwanza kali. Yaani ukiangalia usipohuzunika. Nitafute ombewe Bairam wewe mnafiki sana. Usipoangalia ukawa hujahuzunika. Usipomuonea huruma Clamvevo mule. Anatia huruma sana, masharti magumu. Nimembadilishia masharti safari hii. Nikamwambia ah, wewe siwezi kumtoa kafara mamako. Sasa tunaondoka na sharti hili hapa.
Labda Clamvevo anakulipa kwa sini ama anakulipa kwa kazi yote ikiisha ama ikishaingia sokoni?
Ah, sisi mkataba wetu mimi na Clamvevo uko tofauti kidogo. Mimi sisi tunalipana kwa msimu.
Tofauti wake? Kwa msimu. Shilingi ngapi hapo?
Sasa siwezi tuna nini misiri yangu ya mkataba.
Labda milioni 25, milioni 15, 30 kabisa.
Kwanza mimi ndo tuseme mimi ndo mwigizaji bora wa YouTube ambaye hajawahi kutokea. Mimi ni mwigizaji bora YouTube ambaye hajawahi kutokea. Mimi ndo nime influence watu wengi sana kucheza serious, wengi sana.
Nafahamu hilo.
Watu wafahamu hilo. Yaani unaona hizi movie za serious serious hizi zimetokea kwa mjumba Baba Alia Asmani Kibaka.
We.
Yani kuna upande wa serious kwa sababu Clam wanaua sana kwenye comedy. Yaani kwenye comedy yule noma. Sio unaelewa? Ila kwenye upande wa serious mimi ndo role model wake.
Nakumbuka juzi Clamvevo alizungumza kwamba yeye ndo mfalme wa comedy.
Yes.
Yaani huko hawamgusi.
Huko hakuna anayemgusa kwa kweli. Yaani huko kwenye comedy anachoongea ni sahihi.
Au sio? Okay.
Mpaka na wenyewe usiku wanatutafuta rafiki masiala ni.
Wahusika gani?
Unaona huyu mwenzetu nini?
Umenikumbusha bwana. Wale jamaa.
Na wale jamaa wale tafuta wanaona huyu vipi huyu mwenzetu nini? Wewe mwenzetu bwana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na Bairam, au sio? Sasa hivi inakwenda kuachiwa Big Boss msimu wa pili, au sio? Nadhani watazamaji mlikuwa mko attention kweli kweli kusubiri huo msimu wa pili wa Big Boss, na imani kabisa mtaenjoy mambo mengi humo ndani. Na sasa Bairam anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ndani ya PTV Tanzania na anasema kwamba humo ndani Bairam amempa viapo vikali kweli kweli Clamvevo kwamba wewe unakataa kumuua mama yako, sasa subiri nikuonyeshe makali yangu ndio utanijua mimi Bairam ni nani, au sio? Sasa huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania na anasema kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kuigiza serious, lakini kwa upande wa comedy Clamvevo ndio baba lao, ndio mkali wao, au sio? Kwa hiyo huyu hapa Bairam anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Unyama ni mwingi sana.
Mafanikio namshukuru Mwenyezi Mungu, jana na leo tofauti.
Okay, mambo ni mazuri sana.
Sio mazuri sana, sio mabaya sana, lakini jana na leo ni tofauti sana.
Nini ambacho kinasababisha baadhi ya wasanii kuondoka kwenye makundi? Maana tumeona sasa hivi makundi mengi yanalia sana, bwana, wasanii wameondoka hivi na hivi. Tuliona Mkojani Gang wasanii waliondoka, tunaona makundi mengine wasanii wanaondoka. Shida nini hasa ambayo inachangia?
Sasa mimi siwezi kuongelea ya watu ambao sehemu zao huko wanaondoka, ni kwa sababu kila mtu na tabia zake, sawa, na kila mtu na protokoli zake na taratibu zake kwenye sehemu yake ya kazi, sawa. Huenda watu wanatoka sehemu fulani ni kwa sababu ya kitu fulani, huenda watu wanatoka kwangu mimi ni kwa sababu ya kitu fulani, ni tofauti, ila tu uwanja sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Mtu anaweza akajiamulia akafungua YouTube yake akafanya kazi zake, sio, unaelewa? Kwa hiyo ikogo hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza tu na sababu zake na taratibu zake, akiona vitu havimfai anaondoka, sio, unaelewa?
Sio malipo ama?
Malipo ndio maana nikasema inaweza ikachangia hivyo vitu. Sio, unaelewa? Yaani inaweza ikachangia hivyo vitu. Kwa maana malipo inaweza ikawa sawa, inaweza isiwe malipo, inaweza ikawa msanii tu mwenyewe labda anataka kwenda sehemu fulani, hapa anapopaona hapa anaona ameshafika, anataka kukua zaidi, anaenda sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo tu ni vitu kila mtu consequences ziko tofauti tofauti.
Mbona mnaongea kwa msisitizo sana hapo?
Ndio nataka nirekebishe ili isionekane malipo.
Okay.
Malipo kwanza unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Pesa haitoshelezi. Yaani hata uchukue pesa mimi nimlipe msanii milioni, ataona tu ndogo, yani ataenda ataizoea, ataona ndogo.
Labda Clamvevo anakulipa kwa sini ama anakulipa kwa kazi yote ikiisha ama ikishaingia sokoni?
Sisi mkataba wetu mimi na Clamvevo kwa tofauti kidogo. Mimi sisi tunalipana kwa msimu.
Tofauti wake? Ah, kwa msimu. Shilingi ngapi hapo?
Sasa siwezi tuna nini siri yangu ya mkataba.
Labda milioni 25, milioni 15, 30 kabisa.
Siri yangu ya mkataba ndugu yangu.
Maana nikiangalia the way unavyovaa naona kabisa hapa Clam analipa vizuri.
Analipa vizuri of course, lakini ndo siri yangu mimi.
Ishatokea siku moja Clamvevo akasema kwamba Bairam cheza sini hii. Ukasema bwana boss, mimi sini hii mimi siwezi kuicheza kabisa, naona kwangu ni ngumu sana hii.
Kwanza mimi ndo tuseme mimi ndo mwigizaji bora wa YouTube ambaye hajawahi kutokea.
Eh?
Mimi ni mwigizaji bora YouTube ambaye hajawahi kutokea. Mimi ndo nime influence watu wengi sana kucheza serious, wengi sana.
Nafahamu hilo.
Watu wafahamu hilo. Yaani unaona hizi movie za serious serious hizi zimetokea kwa mjumba Baba Alia Asmani Kibaka.
We
Sasa sometimes hautaki kulazimisha watu wakupe credit. Wanavyoona wao ni sawa na wanavyoona wewe ni sawa. Unajua kila mtu anaishi katika mtazamo wake.
serious, wewe ndo mwanzilishi.
Mimi sio mwanzilishi tu. Yaani mimi hamna mtu anayeniweza. Yaani ukiachana kuanzisha kuliko kuigiza mimi noma.
Hayupo. Clamvevo anasemaje? Maana tunafanya kazi kama.
Sasa Clamvevo mimi ni role model wake.
Wewe ndio role model wa Clam.
Yaani kuna upande wa serious kwa sababu Clam wanaua sana kwenye comedy. Yaani kwenye comedy yule noma. Sio unaelewa? Ila kwenye upande wa serious mimi ndo role model wake.
Nakumbuka juzi Clamvevo alizungumza kwamba yeye ndo mfalme wa comedy.
Yes.
Yaani huko hawamgusi.
Huko hakuna anayemgusa kwa kweli. Yaani huko kwenye comedy anachoongea ni sahihi, ni kweli kabisa.
Lakini kwenye serious wewe ndo number 1.
Kwenye serious huko yani hata akikuwepo hapa mwenyewe ungemuita angekwambia kwamba baba huyu atengwe apewe dunia yake. Mimi ni noma. Oh, ni kule nani? Wewe utaiona hiyo nani. Iangalie ile Big Boss ya kwanza ile. Sawa, afu utakuja kuiangalia na hii Big Boss namba 2. Kwa sababu inacheza kuu la maadui unajua. Alafu naua mule mule.
Au sio? Okay.
Mpaka na wenyewe usiku wanatutafuta rafiki masiala ni.
Wahusika gani?
Unaona huyu mwenzetu nini?
Ah, umenikumbusha bwana. Ah, wale jamaa.
Na wale jamaa wale tafuta wanaona huyu vipi huyu mwenzetu nini? Wewe mwenzetu bwana. Ambia asi mngeniona. Mimi naigiza tu jamani. Mbona unapatia?
Hivi mnakuwa nao site kule kule wanaangalia ama wanawapa mafunzo?
Hamna. Sisi tunapita tu kwenye vitabu basi.
Ah.
Tunapita kwenye vitabu na nadharia vinavyosemwa. Kwa hiyo sisi tunachukua, tunajiongeza. Script writer na nani, Clam mwenyewe anaongeza na vitu vyake hivyo unyama.
Vile viapo vipi mle ndani?
Viapo vipi hivyo?
Ah, viapo.
Vya kwenye Big Boss?
Eh? Anasikia mna viapo mle watu kama wanakatwa ndimi.
Noma kuna vya sasa safari hivi viapo vyake ni vigumu kuliko vile vya mwanzo. Yaani mtamonea huruma Clam masharti yake aliyompa. Yaani masharti magumu, yaani mtamonea huruma, yani sinema kwanza. Sinema kwanza kali. Yaani ukiangalia usipohuzunika, nitafute ombewe Bairam wewe mnafiki sana. Usipoangalia ukawa hujahuzunika. Usipomuonea huruma Clamvevo mule. Anatia huruma sana, masharti magumu. Nimembadilishia masharti safari hii. Nikamwambia siwezi kumtoa kafara mamako. Sasa tunaondoka na sharti hili hapa.
Wakati umevaa yale mavazi yenyewe yale.
Mavazi yangu haya yametulia bwana. Nimwambia Clamvevo.
Masharti magumu haya.
Masharti magumu sana.
Okay. Pale hotelini vile viapo kuna namna ulishtuka?
Hapana, sisi tupo kwenye kazi, mimi siwezi kushtuka na siwezi kuhofia kwa lolote lile. Kwa sababu nipo kazini.
Kuna namna yote wazazi wanakosoa yale mavazi ukivaa?
Mamangu mimi bwana, kwa sababu mimi niko na mama tu. Sawa. Mamangu mimi ana enjoy tu na mwanae anachokifanya. Hana lolote la kunena nini.
Okay. Okay. Sawa, kwa hiyo wazazi wana appreciate kabisa.
Ana appreciate.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.